Sawa, bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana, leo tunakuambia kwamba ni siku moja ambayo imechange kidogo. Bana, leo tumechange, tumeenda kwenye upande wa gospel. Bana, uko nami mtangazaji wako Kudra, nyuma kamera ikiwa hapo GR Brand. Bana, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea screen za Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Leo nikiwa nimekuletea kijana mmoja mjanja sana hivi, ni kijana ambaye anafanya gospel kwa upande wa hapa kwetu. Bana, leo tutakwenda kuishi naye, tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake ambayo anaifanya na nia na madhumuni ya kufanya kazi ni ipi, na yale zile changamoto ambazo anazokutana nazo kwenye kazi zake. Kila kitu tutakwenda kukifahamu kupitia Mbavu TV hapa. Fanya kusubscribe channel yetu hapa. Inakuwaje brother?
Ah, fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Mida inaenda.
Aya.
Labda pengine ungetuambia kwa siku ya leo ni changamoto zipi ambazo utapitia kwanza kwa siku ya leo?
Siku ya leo. Leo amenikera tu wadogo zangu.
Labda ni neema zipi za Mungu unazoziona kwa siku ya leo?
Siku ya leo.
Yep.
Kwa kupata tena kibali ya kuiona na kufika hii jioni tena.
Labda gospel sasa hivi inaendeleaje?
Gospel iko fresh sana.
Iko fresh, inalipa, inalipa.
Yeah. Yeah, inalipa. Ndio.
Labda ni mafanikio yapi kwa sasa hivi unayoona kwenye kazi yako ya gospel?
Mafanikio yapo kwa mwenyewe ninavyojiona tu, kwa jinsi ninavyopanda viwango sana, ni mafanikio makubwa sana upande wangu.
Hivi kwa sasa hivi kuna video ambazo usha upload mtandaoni?
Yeah, mavideo bado, maana account sijawa nayo.
Haujawa na account.
Yeah.
Labda management inasumbua.
Yeah, management bado.
Haujawahi kufikiria kuwa na management?
Ni swala ambalo nalifikiria na kuomba Mungu aibless sana nimpate.
Hakuna mtu ambaye shagawahi kuja kukusupport kwenye kazi yako?
Ya kusema tu akusupport wapo.
Au kusupport wapo.
Yeah.
Ila shida inakuja wapi pale sasa unakuwa unakosa management na wakusupport wapo?
Hawakusupport wapo kwa hali ambao naweza nikakwambia kwa tupo kama vile tu home hivi. Ah, dogo langu vipi poa. Hebu njoo kwanza tufanye kazi. Kuja ananikuta home tu. Ah, dogo langu ama kwenye mazingira tunakuta si wanamuziki tunatembea na magita nini, tunatembea navo, tunaenda tunaimba imba, tunajua tena kazi ya muziki. Kwa akinikuta, ah, dogo langu umenifurahisha sana, nasemaje? Ah, ni support kwanza ka sound hapa tunafanya naye kazi kidogo. Labda hata kwenye studio tunaenda tunafanya kazi. Tunafanya kazi, tunaelekezana, lakini ndio hivyo naweza nikasema kwa hali.
Labda unafanya kazi ya gospel kwa maslahi yako peke yako, tuseme kwa kupiga hela, au unafanya kazi ya gospel kwa kusambaza neno la Bwana kwa watu?
Ya hii ni huduma naisambaza kwa Bwana, ila sio kwa maslahi yangu mimi. Ya naitangaza injili bana.
Labda ulianza kuimba gospel toka mwaka gani vile?
Ya mwaka 2023.
Labda nyimbo yako ipi, nyimbo yako ya kwanza ambayo ulianza kuiunda kwa mara ya kwanza?
Mimi. Wimbo wa kwanza ya zamani sana. Nilianza kuunda toka sijaanza hata gospel. Ya nilianza kuunda mpaka hapa nilipo, ndio hivyo tena.
Labda tuende kwenye upande wa kanisa, una cheo gani kanisani?
Kanisani. Ya nafanya kama katibu.
Upo katibu.
Ya.
Unafanya vizuri kwenye mambo ya kanisa nini?
Ya nafanya sawa sana.
Kwa vijana wa pale kanisani, tuseme wazee pale kanisani wanakuchukuliaje kwanza?
Ah, nachukulia kijana bora sana maana mimi ni mtiifu sana afu mstaarabu.
Labda pale ambapo unapoandika kazi zako, unaona watu wanazipokeaje kwanza?
Watu wanazikubali sana.
Wanazikubali sana.
Yeah.
Labda ni mwana gospel yupi hapa kwetu unatamani kufanya naye collaboration?
Collab. Ya, naweza nikasema ni upande wa binti kwanza, kuna binti Beth Kembo. Ya, yule dada ananifurahisha sana kwenye uimbaji wake.
Na ni wimbo upi wa gospel ambao ushagawahi kusikia ukaupenda zaidi na ukatamani kufanya kitu kama na kile?
Wimbo wa gospel. Kusema huwa mimi nafuatilia kwanza uimbaji, lakini inatoka na sehemu ambayo nazozifuatilia sana hususan sana. Nafuatilia sana sehemu za makundi za Hillsong, Elevation Worship, makundi kidogo za Marekani Marekani, kwa ndo nazifuatilia sana. Japo kwa lugha ndo inazingua sana, unakuta mtu anafuatilia tu ni melody.
Yeah.
Ya, kwa hiyo. Lakini kwa humu kusema naweza nikasema kwenye wimbo ambao nazifuatilia kidogo. Niliwahi kuzisikia zamani sana za wakina Walter Chilambo, Joel Lwaga, lakini sikuwafuatilia sana maana sikufurahiwa sana na uimbaji wao sana.
Tukiachana na gospel, hujawahi kufikiria kufanya kitu kingine tofauti na gospel?
Ah, sijafikiria kwa hiyo.
Kwa nini?
Ah,
Haujawaza kuimba nyimbo kama hizi tunazozisikia mtaani?
mtani? Hamna.
Kwa nini hujazipendelea?
Ah, kusema mwenyewe sijapendelea kwa sababu unajua kuna zile hali unaweza ukaimba, watu wanaimba lakini wanayaweka mambo hadharani sana, hususan sana waimbaji. Unakuta mtu anaimba kabisa kiasi kwamba ni video ambayo huwezi kuona hata mbele mkiwa na wazazi mnacheki movie, huwezi ukatamani hata kuonesha. Unakuta yale mambo ya kina Mbosso nani, kiasi kwamba unajisikia aibu ukiwa unaangalia video na mzazi wako, unaona. Ah, Inaboa sana.
Sasa kwa nini kwanza umuongelee Mbosso? Haujaona wengine, labda Mbosso ndio unaona mambo yake yanakuwa ni hatari sana kwenye mambo ya video.
Ya kusema mwenyewe ndo anajulikana, si unaona mambo yake yanakuwaga hadharani sana.
Kugusa gusa sana nini.
Ndo tabia yake.
Wewe hujapendelea vile.
Sipendagi ni ugumu, nataka nitangaze injili mpaka watu washangae.
Hongera sana.
Asante.
Labda kwako wewe unatamani kazi yako ifike kwenye level gani?
Kiwango cha juu kiasi kwamba mwenyewe nishindwe kikidadisi yenyewe kiwango hicho.
Eh bana, inakuwa ni hatari.
Ya, hatari sana.
Eh bana, labda kwa jina unaitwa nani vile?
Naitwa Heri Blessing.
Eri Blessing. Eh bana, leo tunapiga story na Eri Blessing. Ni kijana mmoja ambaye anafanya gospel na anasema kwamba yeye kazi yake ya gospel ilianza toka hapo nyuma sana, ashafanya kitambo sana hapo. Bana, na kuna baadhi ya mojawapo kazi zake ambazo ashafanya, ila kinachomsumbua ni management tu ndio inasumbua. Bana, anasema kwamba yeye anataka ifikishe kazi yake mbele huko na isikike to the world. Labda mpaka kwa sasa hapa ambapo ulipo hapa, tuseme kwa upo kanisani, ukiwepo kanisani haujawahi kuona watu wengine ambao wana kipaji kama na wewe ambapo unaweza ukawaunga mkawa group?
Ya, kusema watu wapo. Wapo. Ya, tunaweza tukafanya hiyo idea ipo sawa sana na hamna baya, na kusema tushagawahi kufikiria. Ila wenyewe sasa unakuta tunajiunga, lakini kuna uwezo unafanyaje kwa mfano.
Tukiachana na kazi, tukiachana na kuimba, twende kwenye upande huu wa gospel, eh? Hauna talent ya kitu kingine, tuseme kama kupiga drums, nani gitaa,
Ya, kusema mwenyewe napiga gita na kuimba.
unapiga gitaa? Unapiga gitaa na kuimba.
Ya.
Tuseme twende kwenye upande wa kutengeneza tuseme melody. Una uwezo wa kutengeneza melody?
Ya, najitahidi.
Tuseme kama kwa siku una uwezo wa kuandika kama nyimbo ngapi hivi?
Ya, kitu ambacho naweza nikasema hususan sana kwenye mawimbo hapo. Unajua feeling inakuja kwa wakati. Haiji tu kwa kila muda, ndio maana sometimes unakuta watu wanaimba manyimbo, wanaimba tu, unakuta anaimba tu lakini kuna jinsi maneno hayana uzito sana. Feeling inakuja kwa wakati, inakuja sometimes unaweza kupiga hata siku mbili, feeling ikikujia hivi, ka kitu fulani tu kanakujia hivi, unajisikia kutunga kitu fulani. Ukikitunga hivyo taratibu unaenda na kijazia. Mimi siwezi nikasema kuwa na tabia ya kutunga nyimbo 7 ama 10, hapana. Na deal na feeling, maana feeling mwenyewe ndo anatuambia ni roho anakujia fanya kitu.
Labda mojawapo changamoto zinazokukumba endapo upo kazini, upo kwenye kazi yako ya gospel.
Changamoto zipo hazikosi.
Kama zipi?
Changamoto zipo kwenye kukosa muda sometime nakuta.
Umeoa
Sijaoa.
au una mke?
Sina mke.
Haujawa na wazo wa kuchukua mwanamke?
Bado na wazo wa kusukuma injili mbele bana.
Haujawa na wazo tuseme labda pengine unaona ukimchukua mwanamke labda kinaweza ikatokea nini hapo?
Sijawa na mawazo kifupi bana.
Haujawa na mawazo ya kuchukua mwanamke.
Yeah.
Eh bana, leo tulikuwa tunapiga story moja mbili tatu na brother.